Mko poa?
Pressure.
Mic zenu ziko on, eh? Karibuni kwenye Top in Africa.
Ziko sawa. Kabisa.
Leo mmetuletea kitu tofauti, sisi tumezoea kwenda resi resi, leo mmetupatia ladha tofauti.
Thank you so much. Muhimu sana.
Yeah.
Saa zingine unakuwa diverse.
Diversity.
Yeah.
Alright, mtu wangu, kabla tuanze nataka kujua Twitter handles, mnapatikana wapi kwenye social media?
FB Maflava Entertainment, pia mpaka website www.maflava.com.
My name is DJ Queen. Utanipata Instagram, Facebook and Twitter at DJ Queen 254.
DJ Queen. Ah, Nismi leo umepata kompe leo. Yeah, brother hapo mwisho.
Yeah. Kwa majina naitwa DJ Aleto the Senior 254.
Hatukupati?
DJ Aleto the Senior.
Senior mwenyewe. Karibuni kwenye mpango wa Top in Africa.
Kabisa. Tunashukuru.
Kama kawaida sisi tunatoa hamasa kwa wasanii wa humu nchini kupanua mawazo kwenda kimataifa zaidi. Kumekuwa na malalamishi kwamba mziki wa Nigeria, mziki wa Bongo, mziki wa mataifa mengine unachezwa sana nchini Kenya, ati tumesahau mziki wetu. Hii ndio platform ya kutoa hamasa, kuwabadilisha mawazo. Kwanza tuanze tu project yenu ya Kataa Wembe. Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma ili kwamba muweze kurekodi wimbo huu?
Katika community yetu ama society, community yetu ya Maa, unajua tu vizuri kwamba hapo ndo FGM ina take place sana kwa Kenya mzima na hata outside Kenya, mnajua tu vizuri. So tukaona the best thing ya kuhamasisha ama kufikisha ujumbe ni through music. Music is so powerful na pia yeah.
Wow.
So that's the way yenye tumeona tafikia pia wale watu wako mashinani.
Wako mashinani.
Yeah.
Na jamii ya Kimasai imejulikana sana kwa kudumisha mila.
Ndio.
Impact ya project yenu ilipokelewa vipi na jamii hii? Kwa sababu labda mila hiyo wanatamani iendelee na nyinyi mmejitokeza kuipinga.
Wamefurahia sana kwa sababu hatukatai mila yote. Tunakataa tu FGM peke yake, female genital mutilation, ambayo iko na effects mingi kwa community yetu. Kwa kwamba imeturudisha nyuma. Hata ukiangalia community yetu, madem, magaldem wako nyuma kiasi kuliko maboys, kwa sababu unajua wanakeketwa pia wanapeanwa vitu kama hizo. So tukaona at least, but wamefurahia vile tumepokelewa vizuri, wanatuaminia na wanatupenda pia na wanatusikiza sisi kama vijana wa huko.
Wow, that's powerful. Yaani unajua hiyo ni kama kuanzisha kitu ambacho ni kigeni sana kwa jamii.
Kweli.
Labda tu nizungumze tu na dadangu hapa. Wewe kama mtoto wa kike kutoka Maa community, imekuwaje experience yako katika project hii?
Experience imekuwa haijakuwa that easy because kitambo tutoe hii culture from the Masai community hii ya FGM. FGM unajua in Masailand ni kitu anaichukuliaga kama ni muhimu. Msichana lazima apitie hiyo stage ndio akuwe a lady or a mother tuseme. Kama hujakeketwa wanaweza sema wewe ni msichana, anaweza kudharau nini.
Wow.
So we use the platform zingine kuwafanya waelewe. Kama mimi for example ni female DJ, I'm the first Masai female DJ.
Wow.
So through hiyo talent yangu nikaitumia kuinspire madem that hata kama hujakeketwa you can still make it, unaweza tu shine ama unaweza tu tobo in life kama wale wasichana wengine. So I used my talent kuwafanya waelewe about this.
Na magaldem wanakusoma, wamekuunderstand na wanafuata kile unachowaambia.
Yeah, sure, wananifuata.
Hawajakuwa na resistance fulani hivi?
Obvious resistance watapata kidogo kidogo from the community, but tuna inspire maparo that kama sisi tume make it, kama sisi kama hujakeketwa you can make it, hata kama hujakeketwa you can still, unaweza tu make it bado. So through my talent, si lazima ukeketwe ndo ati ukue big girl ama nini.
Si lazima ukeketwe. Nice. Nice.
Yeah, sure.
Kakangu hapo mwisho, labda tu niambie katika pitapita zenu kuhamasisha, kueneza ujumbe, hamjapata siku moja mmeenda katika jamii ama boma fulani alafu mnaambiwa hatutaki ujumbe wenu?
Kabisa. Wako wengi, wako wengi sana. Kwanza mimi haswa nimetoka Samburu County. Unajua Samburu County?
Wow.
Samburu County ni mbali sana.
Mbali.
Okay, Samburu County huko interior kabisa, utapata wanapenda ku practice FGM. So inakwanga vigumu sana kuelimisha, kuambia hao madhara ya FGM. Si umeona? Sasa sisi tukifika huko wataona sisi unajua ukienda huko lazima uvae
Ya, lazima uvae hizo shuka zenu, eh?
like a moran. Si unaona? Sasa tukifika huko wataona sisi tumevaa ma trousers. Wanasema ni yule watu ambao hawataki sisi tufuate kimila yetu. Watapata pia wanaweza tu wanatufukuza.
Oh.
Hapo mnapata mumefukuzwa, mnaambiwa hamwezi pata mahali ya kukaa huku.
Lakini hamjakata tamaa.
Bado lazima tuwahimize. Na siku hizi ukitaka kuwahimiza lazima utumie mitandao ya nowadays unajua tuko technology.
Okay.
Na nowadays technology imetuhelp sana. So that's why we have formed Maflavor Entertainment in end to tukue karibu na our youth. Unajua most of them unajua kuna high school huko interior, so wanakujanga shule hapo mtaa tao sasa.
Yeah.
Simuona? Sasa wakirudi nyumbani waenda waambie wazazi wao that FGM is not good, is not good.
It's not good.
Yeah.
Nice. Na labda mmetafuta labda washikadau wengine labda kama county governments kufanya kazi nao ama washirika tofauti. Have you approached them?
Yeah, nowadays counties naona wameanza kutusupport sisi kama youth. Tunawashukuru pia kaunti yetu ya Samburu, Narok na Kajiado. Siku hizi naona pia wameanza kutusaidia. Unapata kwanza MP wa Samburu anatusaidia sana sababu anakuanga na kongamano ya wasichana na kuelimisha.
Ah, nice.
Pia Ma Flavor Entertainment tumezunguka sana kila pahali, kila shimo yote kabisa.
Mmeingia. Nice.
Yeah.
Kwenye Top in Africa tunazungumzia kuhusiana kupeleka message ama ladha za Kenya kimataifa. Wamasai najua wamevuka hadi Tanzania. Je, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hii kazi yenu imevuka boda? Sio Kenya peke yake, mmeenda hadi mataifa jirani.
Kwanza kabisa Maflavor ni it's a team ya dedicated youths wenye young men and women mwenye tuna try our best ku transform community through arts and music. So for us kwanza tuna try kwanza sisi peke yetu kujibuild na kutry bidii yetu peke yetu. Unajua ndio kitu isonge mbele lazima ijisongeshe peke yake. Kama ni muziki, ukitoa muziki mzuri itajisukuma peke yake. So to us pia kama hiyo collabo pia kuna wazungu hapo, tuna try pia kufikisha hii message internationally.
Wow.
Yeah.
Kweli kwenye video mmefanya na mzungu fulani hivi. Je, ilikuwa ni katika mawazo yenu kwamba muende kimataifa zaidi ama ilikuja tu?
Huyo mzungu kwanza ni rafiki wetu sana. Alituona tumetoka na Maflavor. Maflavor ilifomiwa kitambo sana. So alipenda venye youth wanajikasa huko Kimasaini. Unajua huko watu hawezi fikiria kama kuna DJ Dem kutoka kwa Masai. Ni kweli?
Ni kweli, kweli.
Si ndio?
Ndio.
Pia mimi saizi nikamwambia mtu mimi ni Msamburu, mtu hawezi niamini venye nimefaa hivi na venye nimejimake, si umeona? So that's why Maflavor tumekuja kama youth hivi sababu sisi ndo tuko more, as in tuko educated to form story na entertainment, tuanze kujibrand sisi kama ma youth. That's why unapata hadi watu wa nje wameanza kutu admire cause vile tunashikana na unity ndio inafanya pia tuna attract watu huku nje.
Nice. Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu uzuri wenu tofauti ni kwamba mko na tamaduni alafu mnaiblend na the current youthful music, yeah?
Yeah.
Hilo ni jambo, yani ni plus kwenu.
Kabisa.
Tukimalizia tu kabla tu muweze kuzindua kazi hii mpya, labda future projects mnajipanga vipi? Kuna wasanii ambao wako in other communities mbali na Maa na Samburu ambao mngependa kushirikiana nao kuhakikisha kwamba ujumbe huu umeenea na vitu kama hivyo tu, mnaangalia wapi in the recent future?
Okay, saizi unajua kama youth tukitaka kupata hao nini our fellow youths ambao wako interior. First of all unajua lazima umake kitu kama sport club hivyo, as in sport cup, wanakuja wote, wanaweka kongamano, mnaongea, mnaambiwa hivi na hivi na hivi.
Ah.
Si hiyo peke yake, pia unaelimisha kuuza elimu. Wengine huko wamekataa shule, wanaenda kuchunga ng'ombe. So tunafanya hivi ili kuwasaidia. So saizi tunapanga mashow mob sana kwa Samburu County, Narok, Kajiado na Maaland zote ili tuanze kampeni yetu ya Kata Wembe. Hapo ndo tutawafikia kwa urahisi kabisa.
Nice. Nice. Parting shot kwa watoto wa kike ambao wanakutizama sasa hii katika jamii zote ambazo mnashuku wana practice FGM.
Okay, naweza waambia tu hivi, it's not FGM haisaidii kwa madem, sisi kama madem, FGM haisaidii. What the thing yenye iko important sahi in life ni education. Ng'ang'ana tu na masomo and you'll make it. FGM is no longer necessary. FGM ishapitwa na wakati. So ng'ang'ana tu na studies, na sisi kama Maflavor, sisi huu nurture young talents, tuna support young talents in the community, tuna discourage FGM, early marriages, school dropout. Saa hii currently sisi kama madem si lazima tu tegemee tu bwanako in future. You can still ng'ang'ana wewe ujisaidie pia in life. So As Ma Flavor, unaweza to follow on all social media platforms at Ma Flavor Entertainment and hapo website yetu www.maflavorentertainment.co.ke. Unaweza ni follow pia at DJ Queen, utajua more about us and you guys mtaenda mbali.
Wazi. Ya kwako kumalizia tu.
Naambia tu my youth, talanta ni kitu important sana na itakupeleka far sana, na pia studies unajua zitaendanisha. Another thing, never give up. Pia mtu follow tu Maflavor Entertainment kama tu vile DJ Queen amesema, na pia mimi naweza ni follow kama Ole Koipa FB kila mahali Ole Koipa. Thank you.
Oh,
Leko ipo. Una cha kuongezea?
CRPM namalizia.
Aha.
Okay, kwangu kitu ya kwanza, najua mayouth wengine wanaonanga ma DJ ni kama wajasoma ama waendange mashule. Okay, mimi saizi mimi ni DJ lakini mimi bado niko shule, nafanya electric and electrical engineering na bado mimi ni DJ pia.
Wow. Nice.
Okay, mi pale kwa social media unanifuata at DJ Aleto the Senior 254. Instagram, Twitter, Facebook, all platform DJ Aleto the Senior.
Nice. Shukran sana. Sasa tutambulisheni kwa Kata Wembe rasmi. Mimi na mimi leo najiita Ole Silva, eh?
Ole Silva.
Ole Silva, twende kazi DJ Nispin.